Mapinduzi ukituuliza kwa nini kimemsimamisha Bakari Hassan Kimwanga kuwania udiwani katika kata ya Makurumla, tunasema ajenda yetu ya kwanza ni barabara, ajenda yetu ya pili ni barabara, ajenda yetu ya tatu ni barabara. Kwa nini tunasema barabara? Kwa sababu ndicho kiungo kikuu cha mawasiliano kwa njia ya usafiri kwa vyombo vya moto na watembea kwa miguu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, leo hapa wamekuja madiwani wenzangu au wagombea wenzangu watatu ambao wote Mungu akipenda Oktoba 28 tutakwenda kwenye jumba la halmashauri pale manispaa ya Ubungo. Changamoto zilizopo Sinza kwa Awino zinafanana na Makurumla. Leo hapa tulipo katika mtaa huu wa kwa Jongo, barabara iliyo mbele yetu ndio kiungo kikuu cha mawasiliano ya daladala. Ukiangalia hadhi yake haiendani na maisha ya kawaida ya mwananchi wa kata ya Makurumla. Ahadi yangu na ahadi ya chama changu kwenu wananchi, tunaomba ridhaa ndani ya kipindi kifupi, hatusemi cha miaka 5, twende tukaondoe ile changamoto iliyokuwepo ya maandaki. Lakini si barabara hii leo, toka barabara nyingi zimezungumzwa hapa na viongozi wetu, toka eneo la Watani mpaka shule ya msingi Mianzini, barabara iliyotengewa shilingi milioni 140 ili ijengwe kwa kiwango cha changarawe pamoja na kuwekwa mifereji. Twende tukaiangalie ile barabara. Makurumla oye! Lakini pia tunapozungumza maendeleo leo, ukituuliza sisi Chama cha Mapinduzi, ahadi yetu au ajenda yetu namba 4 ni nini? Tutakwambia afya. Kwa nini tunasema afya? Leo ukiangalia kata yetu ya Makurumla hapa tulipo mtaa wa kwa Jongo, tuna kituo cha afya cha Mianzini, lakini kituo kile cha afya ambacho kina hadhi ya kulaza wagonjwa bado kumekuwa na masononeko na malalamiko ya mioyoni mwa wananchi juu ya huduma. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi na mimi binafsi ninawaahidi wananchi wa kata ya Makurumla, baada ya Oktoba 28 tunakwenda kufanya maboresho ya kituo chetu cha afya. Na si maboresho tu ya majengo, ni pamoja na kuwa na madaktari wa uhakika ambao watakuwa wakati wote, lakini pia kuwepo na vifaa tiba yakiwemo madawa pamoja na kuwa na gari la wagonjwa. Haya tutayafanya sisi Chama cha Mapinduzi. Ukienda upande wa Mabibo mpakani, mfereji umejengewa kingo, lakini sisi kata ya Makurumla mfereji umekuwa hauna pa kwenda. Mvua kidogo, mafuriko kwenye nyumba zetu. Sisi Chama cha Mapinduzi tunakula ahadi kwenu wapiga kura na wananchi wa Makurumla. Tunaomba ridhaa ndani ya kipindi cha miaka 5 tunakwenda kuanzisha mchaka mchaka wa kuhakikisha ule mto China tunajenga kingo za uhakika ili kuweza kuzuia au hata kuondoa kabisa mafuriko.
Kimwanga hapendi mchezo we. Kimwanga.